Ndio.
Niko mbele yako na dada anayeitwa Diana, anatoka Nangara.
Ndio.
Ana ushuhuda wa ajabu sana.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumapili baada ya unabii. Ulimpa unabii kuhusu baba yake kwamba atatoka nyumbani, baba yake ataondoka kwenye mazingira ya kutatanisha na atapotea asirudi nyumbani.
Muombe baba yako. Na muona baba yako akipotea, atatafutwa, atapatikana, tuje kupatikana akiwa marehemu. Ehe.
Baada ya kumpa huo unabii, huyu binti akasema hajui.
Ehe.
Baba, naomba nisaidie, kwa kweli sasa hivi hata nyumbani haeleweki.
Kumbe baba yake siku hiyo hiyo Jumapili aliondoka akaenda mnadani kununua vitu vyake. Wakati anarudi alikutana na majambazi njiani waliokuwa wanamnyang'anya vitu. Watu mnadani wananyang'anywa vitu ili wasirudi wanakotaka kurudi. Walinyang'anywa, babake alikuwa yuko nyuma. Wakati hao majambazi wananyang'anya, walinyang'anya watu wote, lakini babake huyo hakunyang'anywa. Ile neema ya Mungu iliyoko hapa ikamtetea baba yake asiweze kudhurika na hao majambazi, akaweza kurudi nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu,
Ngoja, ngoja basi. Ngoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
amekuja kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemtetea babake, hajapotea na hajadhurika, amekuja kumtukuza Mungu.
Mpeni Yesu makofi.
Shalom kanisa. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa matendo makuu aliyonitendea. Jumapili baba alinipa unabii kuhusu babangu. Aliniambia babangu atatoka katika mazingira ya kutatanisha, atapotea katika mazingira ya kutatanisha na atapatikana akiwa amekufa.
Atapotea kwenye mazingira.
Siku hiyo hiyo ya tarehe 18 unavyonipa unabii, baba aliondoka nyumbani. Alienda mnadani, hakumwaga mama.
Mchungaji yuko wapi? Baba yako yuko wapi?
Baba aliniambia anaenda Dodoma kufungua shamba.
Muombe baba yako. Na muona baba yako akipotea, atatafutwa, atapatikana, tuje kupatikana akiwa marehemu.
Baba, naomba nisaidie.
Na muona baba akifanyaje?
Akipotea.
Ni kama atapotea, hatajulikana sehemu alipo. Ataja kupatikana hata ambaye ameshakufa.
Baba, naomba nisaidie, kwa kweli sasa hivi hata nyumbani haeleweki.
Aha.
Alivyoenda mnadani hakumwaga mama, akanunua vitu vyake. Alivyomaliza kununua vitu vyake akawa anarudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, njiani akapata taarifa kwamba huko mlimani sasa hivi kuna watu ambao ni majambazi, wanaua watu na wananyang'anya watu vitu vyao.
Aha.
Wakati alipokuwa anatembea, wameachana na watu kama hatua, alivyokuwa anadai anasema kama hatua 20 wameachana nao. Hao watu hao majambazi wakashuka kutoka mlimani, wakawashukia wale watu wa mbele yake. Wakanyang'anya watu hela, wakanyang'anya watu nguo walizonunua kutoka mnadani, vitu vyote walivyonunua. Hao majambazi walinyang'anya, na walivyomaliza kunyang'anya wakarudi tena mlimani, wakapandisha tena huko juu. Baba akawa amepita kwenye huo wakati. Mimi ulivyonipa tu unabii, nikatoka nje nikampigia baba, akawa hapokei simu. Nikasema kweli atakuwa amepotea au imekuwaje? Nikaendelea kumtafuta baba, nikarudi kanisani. Jioni ilipofika kwenye saa 1 nikampigia tena baba, akawa ananihadisia kwamba ilivyokuwa. Anasema, mwanangu, kama ilikuwa ni siku ya kufa, ni leo tarehe 18 ningekufa, kwa sababu watu walipigwa na walichakazwa vya kutosha.
Mungu akamwokoa baba yako kwa neno la kinabii.
Mungu akamwokoa baba. Na alikuwa haamini madhabahu.
Angalia. Alikuwa haamini.
Haamini, anasema hao manabii ndio wale wale waliokuwepo enzi zile. Hawaeleweki. Saa zingine mtu akafahamu historia yako akakupa unabii.
Okay, kwamba wale wa kufuata historia ya mtu.
Ndio baba.
Kwa hiyo baada ya sasa unabii huo
Nikamwambia kuhusu unabii huo, akaniambia mwanangu, ng'ang'ana hapo hapo.
akaamini sasa.
Ndio, akaamini.
Akasemaje juu ya Nabii Frank sasa? Ndio wale wale.
Hapana, alisema ni nabii wa Mungu kweli, huyo ameitwa.
Kweli huyu ameitwa.
Ndio baba.
Na baba yako ni mchungaji.
Na babangu ni mchungaji, na uchungaji ameanza tangu mwaka 1986.
Mpe Yesu makofi. Hayatosha makofi yako. Haleluya. Amina. Ubarikiwe. Karibu.